Ninakukaribisha katika makala ya Kinaga Ubaga, ambapo leo tuko nchini Tanzania, tunazungumza na mwenyekiti wa taifa wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania chadema, Freeman Aikaeli Mbowe, ambaye ni mwenyekiti wa tatu wa chama hiki cha upinzani nchini Tanzania tangu kusajiliwa kwake miaka 30 iliyopita. Tarehe 21 ya mwezi Januari mwaka 2023, Chama cha Demokrasia na Maendeleo chadema kilifanya sherehe yake ya kukumbuka miaka 30 tangu kuanzishwa kwake. Walikifanya hiko jijini Mwanza nchini Tanzania, ikiwa pia ni kuzindua safari ya kuzindua mikutano ya hadhara ya chama ya vyama vya kisiasa nchini Tanzania mara baada ya tangazo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuruhusu kufanyika kwa mikutano ya hadhara kwa vyama vya kisiasa mara baada ya katazo la takribani miaka 7 hapa nchini Tanzania. Leo tunazungumza na Freeman Mbowe, maeneo mawili katika mjadala wetu: safari ya miaka 30 ya siasa za upinzani nchini Tanzania hususan chama chake, lakini pia safari ya kuelekea ngwe ya pili inayoanza hivi sasa mara baada ya kuruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara nchini Tanzania. Mimi naitwa Doto Bulendu, ndio ambaye nitaongoza mjadala huu wa Kinaga Ubaga. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na ninakushukuru kwa kutupokea.
Asante sana.
Tumekuwa tunakutana, nakumbuka mara tulikutana Nairobi wakati wa sakata la Lissu, tukakutana tena Dar es Salaam wakati wa uchaguzi, na leo tena tunakutana kwa ajili ya mazungumzo. Unaendeleaje mwenyekiti?
Namshukuru Mungu yote ni salama.
Nafahamu ulipita katika mazingira magumu sana ya kisiasa na hatimaye umerejea, na nimekusikia mara kadhaa unasema unamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Hakika mapito ya tabu, mapito ya mateso, mapito ya uonevu ni sehemu ya maisha yetu, hasa sisi viongozi na wanachama wa vyama vya upinzani katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba tulipokutana Nairobi, tulikutana katika mazingira ambayo kiongozi mwenzangu alikuwa ameshambuliwa kwa risasi. Haikuwa jambo jema, haikuwa jambo jepesi. Tukakutana Dar es Salaam wakati wa uchaguzi, na unatambua uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa ni kizaizai, au kwa uchaguzi ulikuwa ni uchafuzi kwa mtazamo wetu. Na tunakutana tena leo, tunakutana tena na mazingira yote hayo yanaashiria kwamba tunakutana zaidi kwenye masuala ya shida kuliko masuala ya furaha. Naam.
Na nimekusikia jana ukizungumza juu ya miaka 30 ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo chadema toka kusajiliwa kwake nchini Tanzania kisheria. Ni mwenyekiti wa tatu sasa, ukiwatangulia waliokukuza. Nimekusikia mara kadhaa unajivunia kupita katika mikono ya mzee Edwin Mtei na Bob Makani kama wenyeviti waliokutangulia. Nisikie kwanza, unajisikiaje kupita mbele ya wenyeviti hawa wawili?
Wenye viti wawili walionitangulia walikuwa ni sehemu ya waasisi wa chama chetu, na mimi nilibahatika kuwa muasisi mwenye umri mdogo kuliko waasisi wote wakati tunakianza chama chetu, hasa mwaka 1992, na hatimaye kikapata usajili wa kudumu mwaka 1993 Januari 21, ambayo ndio jana tumetimiza miaka 30. Hawa watu wawili walikuwa ni watu waadilifu sana, watu waungwana sana, viongozi waliokuwa na maono makubwa sana, na walinilea mimi kuwa niliye Mbowe wa leo. Kwa hiyo naenzi sana mchango wao katika kuianzisha chadema, kuianzisha taasisi hii na kuipa maono ambayo mimi nimeendelea kuyasimamia na kuyaboresha. Lakini wale wazee waliposhiriki na wengine ambao wengi wameshatangulia mbele ya haki kukianzisha chama hiki, tulikianzisha chama hiki wakati nchi yetu iliporuhusu kwa mara nyingine tena uwepo wa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 91. Utakumbuka wakati wa uhuru na kabla ya uhuru na immediately baada ya uhuru tulikuwa tuna vyama vingi vya siasa nchini mwetu hadi vilivyokuwa outlawed, vilivyoondolewa mwaka 1965. Baada ya pale ndio tukaendelea kuwa na chama kimoja, kilikuwa chama cha TANU upande wa Tanganyika kwa maana ya Tanzania bara, na chama cha ASP Afro Shirazi Party upande wa Zanzibar. Na baadaye vyama hivi viwili vikaungana kutengeneza chama kimoja cha CCM Februari 1977. Na chama kile kilikuwa kina mrengo, itikadi yake ilikuwa ni mrengo wa kijamaa. Kwa Chama cha Mapinduzi, TANU na ASP, Mwalimu ambaye alikuwa muasisi, alikuwa kiongozi wa chama hiki, alikipeleka chama hiki kwenye mrengo wa chama kimoja cha siasa ambacho kina itikadi ya ujamaa na kujitegemea. Sisi tulikuwepo kipindi kile, Tuliuona ujamaa pamoja na nia njema ndani ya sera ama ndani ya itikadi ya ujamaa ambayo ilisimamia sana misingi ya utu, ubinadamu, lakini mwisho wa siku kiuchumi ulidumaza sana maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo itikadi ya ujamaa tuliiona kama itikadi ambayo imefeli, sio tu Tanzania, ni itikadi ambayo ilifeli kwenye mataifa mengi. Hakuna taifa lolote linaweza kusema kwamba tumepata maendeleo makubwa kwa sababu ya itikadi ya ujamaa. Imekuwa ni failure. Na mataifa makubwa yaliyokuwa ya kikomunisti ama ya kisoshalisti kama Russia, kama China, kama Korea ya Kaskazini, yote with time yalianza kujitoa katika itikadi hiyo, kwa sababu ni itikadi ambayo inadumaza hitaji la watu kushindana, kuendelea, haki na uhuru wa watu, inadumaza demokrasia, inalazimisha watu wafikirie wote, taifa zima lifikirie kwa kitu cha aina moja, kitu ambacho si rahisi.
Hamkukubaliana nacho hicho.
Hatukukubaliana nacho. Kwa hiyo tulipoanzisha chama hiki, tulikianzisha kama chama ambacho hakikwenda mrengo wa kushoto. Na kama unajua political spectrum, kushoto ni siasa za itikadi ya kisoshalisti na kikomunisti. Kulia ni mrengo wa siasa, katika lugha za uchochezi watasema ni mrengo wa kibepari. Mimi nitauita ni mrengo wa uhuru wa soko, yeah? Free market economy. Kwa sisi tuliona hapana, huu mrengo huu umeshaonyesha kwamba haufai wa kisoshalisti. Utakumbuka nchi ilikuwa ya kijamaa, kila kitu kilikuwa ni mali ya umma, mashirika ya umma, maduka ya umma, kila kitu cha serikali, kila kitu ni mali ya umma. Katika maisha ya binadamu, sisi binadamu tuna hulka ya kujipenda, ya kujitaka, ya ubinafsi. Ni human nature. Hauwezi ukawa na classless society. Ujamaa una presuppose kwamba watu wote ni sawa. Haiwezekani watoto wakawa sawa. Kuna watakaosoma zaidi, kuna wenye uwezo wa kusoma zaidi, kuna wenye uwezo wa biashara, kuna wenye uwezo wa ukulima, ufugaji. Binadamu ni watu ambao wameumbwa katika mazingira tofauti, na kila mtu lazima umpe uhuru wa kwanza wa kutambua nafasi na vipaji vyake ili aweze kuiendeleza familia yake na hatimaye kuliendeleza taifa zima. Sasa sisi tuliona mapema kabisa kwamba itikadi ya Mwalimu ya ujamaa ilikuwa inashindwa na imeshindwa, na nchi ikaingia kwenye mazingira magumu sana ya biashara na uwekezaji, athari ambayo mpaka leo inaliathiri taifa letu. Sio taifa la watu ambao wanajiona tayari wako karibu katika kupigania maendeleo yao, kupigania ustawi wao kama jamii, aggressiveness, yani watu wenye mkazo na bidii katika kutafuta maendeleo. Sasa hizo ni hangover za ujamaa. Tumepita huko sisi, basi tukaenda kwenye mrengo wa kibiashara zaidi, wa kiuwekezaji zaidi, tukiamini kwamba nchi yetu inahitaji kupata uhuru wa kiuchumi ili hatimaye uweze kuongeza ustawi wa wananchi wake.
Kwa maana hiyo katika miaka hii 30 sasa ya kuhubiri, nilikuwa nasoma moja kwenye katiba yenu, mnajitanabaisha kama chama cha mlengo wa kati.
Yes.
Mnamaanisha nini mnaposema mlengo wa kati?
Nilisema kuna kitu kinachoitwa political spectrum, kushoto na kulia.
Ndio. Ubepari na ujamaa.
Tunaamini, yes, tunaamini kuna mambo mazuri ndani ya ujamaa, ukiwepo ishu za utu na ubinadamu, na tunaamini kuna mambo mazuri katika misingi ya kiuchumi na katika maendeleo ya mtu binafsi, familia na hatimaye uhuru wa watu kufanya kazi na biashara. Mnapokuwa chama cha mrengo wa kati, ni chama ambacho kinachukua mazuri upande wa ujamaa na mazuri upande wa ubepari, mnakuwa katikati. Yale mabaya ya ubepari mnayaacha, yale mapungufu ya upande wa socialisti mnakiacha. Kwa hiyo mnakuwa chama cha mrengo wa kati. Sisi ni chama cha mrengo wa kati, kwamba tunaamini katika serikali ndogo, katika kuunda serikali ndogo yenye gharama nafuu za uendeshaji, inayotoa uhuru kwa watu kuwekeza na uwekezaji na mahusiano ya kimataifa. Katika ujamaa tunapiki vitu vichache vizuri, Kwamba utu na ubinadamu ni wajibu wa taifa kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata heshima, wanaheshimika, wanapata haki, wanapata misingi ya utu katika nchi yao. Sasa haya yote nikiongea kwa kifupi ni mambo ambayo yanachanganyika kutufanya sisi kiwe chama cha mrengo wa kati.
Na katika safari hii ya miaka 30 toka kuanzishwa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, umeridhika kwamba kimepokelewa vizuri na kimeeleweka kwa wananchi?
Naweza nikasema tumepiga hatua kubwa. Tumepiga hatua kubwa, pengine haijawa ya kutosha kutokana na vizingiti na vikwazo vya mara kwa mara. Laiti ingekuwa tumepokea mfumo wa vyama vingi vya siasa kwa moyo mkunjufu, kwa haki kabisa kwa pande zote mbili, chama hiki leo kingekuwa madarakani. Lakini tumekutana na vikwazo vingi sana, Doto, na unalijua hili. Ni jana tu tumetoka katika kifungo cha miaka 7 ya kutokuruhusiwa kufanya mikutano ya kisiasa, jambo ambalo ni haki ya kikatiba, ni haki ya kisheria. Lakini nchi na chama tawala kwa ajili ya hofu tu ya kushindwa kinakataza haki kwa wananchi milioni 60. Sasa hapo unakitegemea vipi chama cha siasa kiweze kukua? Tumekuwa viongozi mara kwa mara, tunapitia madhila mengi, tunapitia mabonde mengi, tunafungwa, watu wananyang'anywa mali zao, watu wanapigwa risasi, watu wanafukuzwa kazi. Haki haipo katika taifa. Limekuwa ni taifa la manunguniko na maumivu kwa kipindi kirefu cha miaka 30. Kwa hiyo hii safari ya miaka 30 imekuwa ni safari ngumu kweli kweli, na sio wote wameweza kuvumilia. Wako wengine ambao bahati mbaya walilipa gharama hii kwa kupoteza maisha yao. Wako ambao walifukuzwa kazi, wako ambao wamepata ulemavu, wako ambao walishindwa katikati, wakaamua kujitoa kwenye siasa za upinzani wakijiona kwamba ni siasa hatarishi, wakaondoka. Lakini wako wachache ambao tulikubali wajibu huu tuliochagua tuendelee kusimamia kwa dhati kabisa mioyo yetu, na imekuwa ni safari ngumu kwa kweli.
Nafahamu moja ya mbinu ulikuwa unaitumia kukijenga Chadema ilikuwa ni kujenga ushawishi kwa vijana ambao uliwaamini kabisa kwamba hawa wanaweza kuwa sehemu ya chama. Miaka 30 hii tumeshuhudia pia vijana wengine wa kwako ambao uliwatengeneza, wengine wamekukimbia, wengine wameacha siasa. Lilikusononesha hilo?
Dhahiri na hili ndio nalokuambia kwamba wengi wamekosa uvumilivu, na sio wote walioondoka Chadema kwa sababu mbalimbali kwamba eti walikosa uvumilivu. Wengine vile vile walishawishiwa aidha kwa fedha, kwa vyeo na mambo kama hayo, kuasi harakati ambayo tulikuwa tunazisimamia. Lakini siasa ni jambo ambalo halina uadui wa kudumu wala urafiki wa kudumu. Aliye rafiki yako leo, kesho anakuwa adui yako. Aliyekuwa adui yako leo, kesho anakuwa rafiki yako. Ukifahamu hiyo falsafa na hiyo dhana, inakuwa haikupi shida sana, kwamba hawa tuliokuwa nao leo wenye uvumilivu tutakwenda na hii safari yetu, wasio na uvumilivu tutaachana katikati, lakini watakuja wapya vile vile. Watakuja toleo jipya la viongozi wapya, wanachama wapya, vijana wapya, na hata pengine wazee wapya ambao wanaondoka kwenye vyama vingine vya siasa. Niseme tu safari hii haina urafiki wa kudumu wala uadui wa kudumu.
Kuna kipindi katika miaka hii 30 toka mfumo wa vyama vingi umeanza, mkiwa kama chama kinara upande wa upinzani, mkiwa na ndoto ya kushika dola, mmekuwa mnashawishiwa sana mnapoingia kwenye uchaguzi muingie kama wamoja ili muweze kukitikisa labda chama tawala na kushika dola, na mlifanya jaribio hilo mwaka 2015. Katika miaka 30 umeiona dhamira ya ninyi kuwa wamoja vyama vya upinzani ili muweze kufikia ndoto ya kushika dola?
Dhana ya umoja haijawahi kuwa upungufu. Mara zote umoja umekuwa ni nguvu. Na sio tu umoja kwenye vyama vya siasa, hata familia inapokuwa na ina nia na kusimama pamoja inakuwa ni familia bora. Kwa hiyo dhana ya umoja siku zote kimekuwa kitu chema. Cha msingi ni nani huyo unakwenda naye katika huo umoja. Unaweza kwenda kwenye umoja na mtu ambaye akakuongezea nguvu, ama unaweza kwenda kwenye umoja na mtu ambaye anakudhoofisha. Sasa hilo ni changamoto za wakati. Yawezekana mwaka kwa mfano 2015 tuliunda umoja ulioitwa UKAWA, Umoja wa Katiba ya Wananchi, dhana ambayo ilizaliwa wakati wa Bunge la Katiba. Tulikwenda kwenye uchaguzi 2015 tukiwa wamoja, sio wamoja wowote, lakini vyama vinne, chama cha NLD, chama cha NCCR Mageuzi, chama cha CUF wakati huo CUF, na chama cha Chadema. Tuliunda umoja wetu tukauita UKAWA. Uliweza kutoa changamoto kubwa sana na matokeo mazuri yalionekana.
Tulivyofika mwaka 2020, mazingira hayakuturuhusu kuunda ule umoja wa Ukawa kwa sababu tayari kulikuwa kuna tofauti katika vyama vyetu ama tofauti katika kila chama kwa upande wake. Mazingira yale hayakuwa rafiki sana ya kuunda umoja ule. Ndio nachosema kwamba umoja kwangu mimi binafsi na ndani ya chama chetu tuna uheshimu wakati wote, lakini tunaungana na watu wa namna gani? Vyama 2020 wakati wa uchaguzi mkuu vilikuwa tofauti sana na vyama 2015 wakati wa uchaguzi ule. Vyama vingi kwa njia moja au nyingine vilikuwa vimeathirika sana na siasa za majitaka zilizofanyika kipindi cha awamu ya tano. Vyama vingi vilikuwa aidha vimecompromise ama vimesalimu amri kwa chama tawala kwa sababu ya pressure ya awamu ya tano, sababu mbalimbali, sipendi kuzizungumzia hizo. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kupata chama ambacho kwa kimesimama kusema hiki tukifungamana nacho tutakuwa tuna nia pamoja. Vyama vingi tukalazimika kwenda wenyewe.
Ikabidi mwende wenyewe. Aha.
Sio jambo la kufurahia, lakini lililazimika kuwa hivyo.
Miaka 30 Mwenyekiti Mbowe, chama chako kimeonekana kupata wakati mgumu sana kupenya katika visiwa vya Zanzibar na kujenga himaya ya kule. Unaona kulikuwa kuna ugumu huo,
Nakiri hilo ni ukweli ulio wazi. Siasa za Zanzibar zina tofauti sana na siasa za Tanganyika. Siasa za Zanzibar zina historia ambayo imejikita miaka mingi hata kabla ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 64, kwamba kuna makundi mawili makubwa ya kisiasa ndani ya visiwa vya Zanzibar, na makundi hayo ambayo yalizaliwa miaka mingi huko nyuma ndio bado yanabeba siasa za Zanzibar. Kwa hiyo penetration ama kuingia katika siasa za Zanzibar kwa kiwango kikubwa unategemea unasimama upande gani wa haya makundi mawili ya kihistoria ambayo mimi binafsi ningetamani nisiingie sana kuyajadili. Tumekuwa tunajitahidi kwa muda mrefu kujaribu kupenyeza chama chetu Zanzibar kama a third force, yani kama chama mbadala cha tatu baada ya vile vyama vikubwa viwili kwa upande wa siasa za Zanzibar. Utakumbuka chama cha ACT kiliweza kuingia Zanzibar kupitia kundi la kina mheshimiwa marehemu hayati Maalim Seif, mgogoro wa CUF, wale wenzetu wakaingia pale, kwa hiyo wakaweza kurithi lile kundi moja katika makundi mawili makubwa ambayo yanakizana katika visiwa vya Zanzibar.
mgogoro wa CUF ule.
Kwa hiyo sisi bado tumeendelea kuwa katikati ya makundi hayo makubwa mawili. Tunaendelea kuwa katikati tukitegemea kwamba kuna siku vile vile chama chetu kitapata nguvu kubwa Zanzibar kama vile ambavyo kimepata nguvu kubwa bara, kwa sababu siasa ni mwendo, siasa ni mwendo.
Katika miaka 30 chama chako kikipigwa mawimbi ya kuitwa chama cha kikabila, kikihusishwa na ukaskazini, baadaye mkaitwa, mkapigwa kombora, mkaitwa chama cha Kikatoliki. Yaliwatikisa sana mawimbi hayo mheshimiwa, katika miaka hii 30.
Ni kweli, bahati mbaya sana katika nchi yetu wenzetu wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ni chama ambacho ni cha kikomunisti na kisoshalisti, chama cha kijamaa, na miongoni mwa sifa mahususi ya chama cha kijamaa ni uwezo wa kusema uongo, propaganda. Propaganda ni sehemu muhimu sana ya vyama vya kikomunisti, na ni kwa sababu kwa lugha labda nikitumia lugha ya Kiingereza ama deception ama misinformation kwa jamii inakuwa inatamalaki sana. Yaani propaganda zinajenga fikra za watu. Kwa hiyo wenzetu hawa tulipoanza vyama vingi walikuwa na kitengo kabisa cha propaganda. Kulikuwa kuna idara kabisa ndani ya Chama cha Mapinduzi kinaitwa kitengo cha propaganda. Na propaganda ni sayansi ya kijamii ya kusema, ya kufanya uongo uonekane ukweli na ukweli uonekane uongo. Ni bahati mbaya sana, dhana hii imelitafuna taifa hili kwa muda mrefu sana. Serikali inasema uongo mara nyingi ili kuwadanganya raia. Kuna wakati inapolazimika kusema ukweli itasema ukweli, lakini mara nyingi inasema uongo ili tu kutengeneza sura nzuri kwa wananchi. Hii ni bahati mbaya ambayo imekuwa ni kidonda kikubwa kwa taifa letu. Kwa hiyo tulipoanza vyama vingi tu, propaganda ya kwanza iliyosambaa Wakati tunakwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 95, wakati huo wenzetu wa Burundi, Rwanda wana vita, wakanasema vyama vingi ni uchafuzi wa nchi, itaondoa amani ya nchi yetu, tutakuwa tunauana kama Burundi na Rwanda. Propaganda hii ikajengwa sana, na utambue hawa wana vyombo vya habari, wana mashinari kubwa. Baadaye dhana ile with time ikaonekana kwamba ilikuwa ni uongo, haikuwa hivyo. Vyama vingi katika muktadha wake ni kupokea mawazo na hoja za watu tofauti, yote yakiwa na nia njema ya kujenga nchi kama mtakusudia kufanya hivyo. Baadaye wakaingia katika propaganda. Chadema ni chama cha Wachaga kwa sababu tu mwasisi wake alikuwa ni Mheshimiwa Mtei ambaye ni mtu aliyetoka kaskazini, ikawa ni chama cha Wachaga, chama cha Wachaga, chama cha Wachaga, chama cha hatari. Sasa jiuliza, Wachaga sio sehemu ya taifa letu. Kwa basi Mheshimiwa Lipumba kwa sababu yeye ni Mnyamwezi, basi CUF ni chama cha Wanyamwezi? Si kweli. Ni dhana tu ya kuwagawa watu, watenge, watawale. Sisi tukakataa kukubali propaganda ile ituue ama itunyong'onyeze. Tukakipanua chama hiki, kikaenda Mara, Tarime, kikawa stronghold ya Chadema, ikaenda Kigoma kwa Waha, ikawa stronghold ya Chadema. Baadaye tukaenda Mbeya, ikawa another stronghold. Leo tuko Rukwa, leo tuko nchi nzima. Ile dhana ya Uchaga tulikataa, dhana ya ukaskazini tukaikataa. Baadaye wakajaribu kututenga kwa dhana ya udini, chama cha Wakristo, na upande wa pili wenzetu wa CUF wakaambia ni chama cha Waislamu. Divide and rule. Na kweli jamii ikagawanyika. Kuna watu wanaona hiki chama cha Wakristo labda ni chetu, hiki ni cha Waislamu labda ni cha wengine. Ni propaganda ambazo ni hatarishi, lakini zilikuwepo katika taifa letu, kwamba mkichagua chama cha CUF kitakuwa ni kina hivi, kina mapanga na nini. Vyote tulivipita, na ndio mapito ya miaka 30 ya kukuza mfumo wa vyama vingi. Leo nafikiri kwa kiwango kikubwa sana hoja za udini kwenye vyama vya siasa zimefutika, hoja za ukabila kwenye vyama vya siasa vimefutika. Viko vyama 20 almost, lakini Watanzania wenyewe wanajua ni chama kipi kiko serious na chama kipi kiko serious. Ndio sababu ukitafuta siasa za Tanzania leo utaona kuna vyama vitatu vinne at most ambavyo vinashindana, lakini kuna vyama karibu 20.
Lipi linakusononesha katika miaka 30 toka Chadema kuanza, ambalo wao ukikaa hivi unasema I wish kama tungeanza upya hili lisingetokea, linakuumiza? Na lipi linakupa faraja sana kwamba yes, miaka 30 imekuwa ni chanya kwangu?
Kwanza nianze na ya faraja. Tumekuza chama cha imani ya watu, na hili ni jambo ambalo ningependa kulisisitiza. Tofauti kubwa kati ya Chadema na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni muunganiko wa watu wanaotafuta fursa, aidha fursa ya ajira ama fursa ya biashara, fursa ya uwekezaji, fursa ya kuwa kwenye corridors of power, fursa ya kupata protection, ulinzi kutoka kwa dola, fursa ya kipato. Hakikujengwa kwa watu wenye mkusanyiko wa kiimani, watu wenye mkusanyiko wa kiimani ya kiitikadi, watu ambao wanasema sisi tuko chama hiki kwa sababu tunaamini katika mifumo na itikadi yake. Hakuna ndani ya Chama cha Mapinduzi, it's an opportunity.
Wenzako wanaokusikiza CCM wakikwambia kwamba wanapaka vyuo vya kuwajenga kufahamu falsafa na itikadi za vyama vyao, chama chao, wakasema hicho sicho anachokisema mwenyekiti si kweli.
Wataweza kubisha, lakini dunia inaona. Dunia inaona. Kile ni chama ambacho kitahubiri ujamaa katika itikadi yake, lakini hakina ujamaa wowote.
Kwa nini mwenyekiti?
Hakina ujamaa wowote. Ukiangalia mienendo na sera za Chama cha Mapinduzi zimeacha misingi ya ujamaa. Hakuna msingi wa ujamaa pale, ni msingi holela tu ambao hawako kulia, hawako kushoto, wako nowhere. Sasa sisi tumejenga chama chenye imani cha watu na kada muhimu ambayo inaamini katika kuitafuta haki katika nchi, kutafuta utawala wa sheria katika taifa, kutafuta ustawi wa watu wote, kutafuta justice, haki. Na tumejenga kada hii ya wanachama na viongozi walio wengi. Siwezi kusema kama 100% tuko hivi, bado kuna watu utakosa wasaka fursa katikati ya kundi lolote, lakini katika dhana ya upana wetu, chama chetu ni cha watu wanaojitolea.
Ndio sababu kimesambaa nchi nzima na siku zote kimezalisha kada ya viongozi ambao wakisimama wakiongea mahali unaona kabisa hawa ni tofauti na wale. Wanaweza wakasimamia ukweli hata na kwa gharama ya maisha yao au kwa gharama ya mali zao. Hili ni jambo ambalo najivunia sana. Tumejenga kada hii.
Kinachokusononesha?
Kinachonisononesha ni kwamba safari hii imekuwa tunawekewa vikwazo vingi sana. Tunawekewa vikwazo vingi sana. Ungetamani tuende kwa kasi zaidi, lakini unaona ile kasi yetu inasitishwa na forces, na nguvu kadha wa kadha kutoka nje yetu, inatukwaza katika kufikia ndoto ya kuitengeneza Tanzania iliyo bora, yenye ustawi wa kila raia, wenye haki, yenye demokrasia, yenye uhuru wa kuwapata viongozi kwa mujibu wa Tanzania. Na ndio sababu tunaona sasa kazi hiyo tunaikosa ama tunasononeshwa kwa sababu tumechelewa kuipata katiba mpya, katiba bora ambayo inaweza ikawa ni silaha ama ni chachu ama ni fursa ya kuliunganisha taifa, kufanya taifa likawa moja, kwamba ustawi wa nchi yetu hautaletwa na Chadema pekee au na chama kingine cha siasa pekee, italetwa na umoja wetu kama taifa. Kwa hiyo sisi bado tunaona ndoto ya kulinganisha taifa imechelewa sana.
Ni kweli katika miaka 30 umepita katika misumari ya kutishiwa hata kufilisiwa.
Ndio.
Lilikuumiza sana.
Obviously, napozungumza siasa za nchi yangu sipendi sana kutanguliza maumivu binafsi, kwa sababu sikupata msukumo wa siasa kwa ajili ya kutengeneza faida yote kibiashara au kiuchumi, na ndio imekuwa dhana inayoniongoza katika maisha. Kwa hiyo nimekubali mapito yote hayo ya mashambulizi dhidi yangu binafsi na familia yangu, nikiweza kuweka focus kwenye kile ambacho naamini nakipigania na nitakipigania kwa gharama yote.
Mpo field sasa, mnakwenda kuzungumza na wananchi. Ajenda ya Chadema ni ipi? Miaka iliyopita 30 mlitambulika sana kama chama ambacho kilikuwa kinapaza sauti kupinga ufisadi nchini Tanzania, na sasa tunaingia ngwe nyingine na mko field. Ajenda ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Swala la kupinga ufisadi ni ajenda ya kudumu ya Chadema, wala sio, haikuwa ajenda miaka ya nyuma, wala hatujawahi kuiacha. Ila vipindi mbalimbali vya serikali ya utawala wa Chama cha Mapinduzi vinatofautiana, lakini ufisadi umekuwa na rushwa umekuwa ni sehemu kubwa ya jamii yetu. Jambo hilo tunalipinga kwa sababu ni baadhi ya vitu ambavyo vinapunguza sana ustawi wa taifa. Masuala ya rushwa, masuala ya ufisadi ni masuala ambayo yanalikwaza sana taifa katika kwenda mbele. Kwa hiyo hilo ni ajenda yetu ya kudumu. Serikali yote itaingia madarakani, tutakuwa tunaipinga au tunaijengea changamoto dhidi ya vitendo vya rushwa na ufisadi, kwa sababu vimetamalaki sana kwenye nchi yetu. Emphasis kubwa,
wakati huu mnapoenda kwenye mikutano?
yes, msukumo mkubwa wakati huu tunapoingia katika awamu, kwanza ni kuendelea kujenga elimu ya uraia, na katika kuijenga elimu ya uraia kuongeza dhana ya uelewa wa wananchi umuhimu wa katiba mpya kwa ajili ya nchi yao. Tatu, umuhimu sana wa tume huru ya uchaguzi. Haya mambo ni mambo ambayo yanajenga umoja wa kitaifa kama yakionekana yanafaa kwa vyama vingine vya siasa na makundi mengine nje ya vyama vya siasa. Kwa hiyo sisi ajenda ya katiba kwetu ni crucial, ni key. Ajenda ya tume huru ya uchaguzi ili kuwapata viongozi waadilifu wanaotokana na mapenzi ya wananchi na sio wanaopatikana kwa misingi mingine yoyote ya uchaguzi ambao unaweza kuwa uchafuzi ama ya rushwa ama vitu kama hivyo. Ni jambo la msingi mno kwamba jamii iongozwe na viongozi waliopata utashi na kibali cha wananchi kwenye chaguzi zilizokuwa huru na haki. Hii inatengeneza misingi ya taifa linalopendana na kuheshimiana. Jambo la tatu ambalo tunakusudia kulisukuma sana ni kusukuma sera mbadala za masuala yanayojenga maendeleo ya wananchi wenyewe. Sio kwa bahati mbaya sana serikali yetu iliyopo leo imekuwa inaweka emphasis katika maendeleo ya vitu badala ya maendeleo ya watu. Sisi tunapenda kuamini kwamba citizens welfare, ustawi wa wananchi wetu, kipato cha kila mmoja mmoja katika familia, katika kaya, katika jamii, ndio vitu vya msingi vya kujivunia kuliko majumba ama mabarabara makubwa, wakati wananchi wako ni maskini sana. Watanzania bado ni maskini kweli kweli, na hasa ukienda vijijini, hata mijini, hali ya wananchi walio wengi, sehemu kubwa ya wananchi haifanani na kukua kwa uchumi tunakoelezwa kwa upande wa pili.
Keki kubwa ya taifa inasaidia zaidi kundi dogo la watu wachache katika jamii, lakini Watanzania walio wengi, hasa leo tunavyozungumza, vipato vya wananchi vimeathirika na gharama za maisha zimepanda sana. Kwa hili tutalisukuma ili serikali iliyoko madarakani isikie kelele zetu. Hatuko ndani ya bunge, lakini tutalizungumza kwa wananchi. Tutafanya mikutano ya hadhara nchi nzima, ndio kwanza tunaanza, tutayasukuma, tutajenga pressure kubwa ili serikali feel the pressure, ijue huo msukumo unaotokana na msisitizo wa chama chetu katika kuliamsha taifa, na watambue kwamba bila kuwatekelezea wananchi wanachokihitaji, dhahiri katika uchaguzi unaofuata wasimlaumu yeyote.
Nimewasikia mara nyingi Mheshimiwa Mwenyekiti na kuja na ajenda hii ya katiba. Nataka leo nisikie kutoka kwako kama kiongozi mkuu wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Ajenda ya katiba, ninyi daraja lenu liko wapi? Kwa sababu tuna rasimu ya Warioba na tuna ile mlioikimbia ya Mheshimiwa marehemu Samuel Sitta. Daraja lenu liko wapi ninyi mnaposukuma hii ajenda ya katiba? Mnataka tuanzie wapi?
Sikiliza, Warioba hayakuwa mapenzi ya Warioba, yalikuwa ni mawazo ya wananchi. Tume ya Warioba ilikusanya mawazo ya wananchi ikafanyia compilation. Hiyo ndio departure point kubwa kati ya sisi na wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Wakati wenzetu wa Chama cha Mapinduzi basically walipaki katiba Warioba, wakaanza yao wenyewe kama caucus ya chama, na huwezi ukaipata katiba mpya au katiba iliyo bora kwa kuangalia interest ya chama kimoja cha siasa. Kwa hiyo sisi tulitoka kwenye bunge la wananchi tukaanzisha umoja wetu wa UKAWA wakati ule, Umoja wa Katiba ya Wananchi, based on the fact kwamba Warioba Commission ilikusanya maoni ya Watanzania mamilioni nchi nzima. Kwa hiyo katiba, msingi wa katiba lazima uwe wananchi. Haiwezi kuwa serikali wala haiwezi kuwa chama kimoja cha siasa. Ndio ugomvi wetu kuhusu katiba. Kwa hiyo walipoleta rasimu iliyopendekezwa ambayo ndio ya Mheshimiwa Sitta kama unaizungumza, wenzetu wale baada ya sisi kuondoka wakaangalia mambo ambayo yana sweet, ambayo yanafurahisha dhamira zao, wakayapakia kwenye ile katiba, akasema hii ndio katiba iliyopendekezwa na wananchi na bunge iende kwa wananchi. Akasema no, that is wrong.
Kwa msimamo wa Chadema kuanzia pale alipoishia Judge Joseph Sinde Warioba.
Sasa sisi tunachokisema ni nini? Tunaamini katika katiba ya wananchi, na katiba ya rasimu ya wananchi ni rasimu ya Warioba. Lakini vile vile tumekuwa tunafanya mazungumzo. Wenzetu wanasisitiza katiba iliyopendekezwa, sisi tunasisitiza katiba ya Warioba. Tukafika tu tukasema okay, tunavyoendelea kujadiliana tusifungwe na katiba ya Warioba wala katiba iliyopendekezwa. Ni nini kizuri katika katiba ya Warioba? Tunachokiona kina interest za wananchi tukichukue. Kwa nini mnakataa? Na sisi tutaangalia kwenye katiba inayopendekezwa kama kuna jambo jema ambalo tunafikiri kweli halikwazi dhamira ya Watanzania, tutalichukua. Yawezekana vile vile likawepo jambo ambalo haliko kwenye rasimu ya Warioba wala haliko kwenye rasimu ya iliyopendekezwa, lakini lipo kwa sababu ni miaka 9 imepita tangu wakati huo, ni miaka 9. Hapa katikati yawezekana kuna jambo limezuka likaonekana lina maslahi kwa taifa letu. Let's pick it. Tunapokuwa tumenia pamoja kwamba sisi ni Watanzania bila pamoja na tofauti za imani zetu, tofauti za itikadi zetu, tofauti za makabila yetu, lakini sisi ni Watanzania. Hebu tutengeneze kitu cha kutuunganisha kama taifa. Tukifika hatua hiyo inakuwa ni hatua njema sana, na tukifika hatua hiyo na hakika tutapata dokumenti nzuri ambayo itakidhi kwa kiwango kikubwa matamanio ya Watanzania.
Mmekuwa mna msimamo kwamba mna hamu ya kuingia kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 kutoka na katiba mpya. Yote haya ukipiga mahesabu unaona uwezekano huo upo?
Uwezekano huo upo. Kinachokosekana mpaka dakika hii ni kwamba dhamira haijawahi kuwa 100%. Dhamira ikiwa nzima, ikiwa njema, hata within one year unaweza mkapata katiba ya taifa letu.
Saidia jamii inayokusikiza, unaipataje hiyo ndani ya mwaka mmoja?
Ni kwa sababu kazi ya msingi imeshafanyika. Kazi ya msingi imeshafanyika. Tukiweka nia pamoja ya makundi makubwa yanayosimiana katika muktadha wa siasa za nchi yetu, yakikaa pamoja, yakakubaliana kimsingi, ni process nyepesi tu katika kukamilisha kile ambacho kilikuwa kimekosekana. Na tunaamini hatuendi upya kwa wananchi kukusanya mawazo ya wananchi, yameshakusanywa na lilikuwa ni zoezi kubwa na la gharama kubwa. Sitegemei tutarudi tena kule.
Lakini kama tunasema wote makundi haya yanayobishana, yanayowasimiana, yakikaa pamoja, jamani, hebu tutengeneze katiba mpya. Hakuna rocket science pale, ni jambo jepesi tu la kijamii ambalo linaweza likamalizika katika muda mfupi, within a year or sana sana tu.
Maana ya kutengeza bunge lingine la katiba,
Sisi kwa mfano katika mchakato mzima huu tunafikiri kwamba focus isiwe kwenye kutengeneza bunge la katiba ama kufanya bunge la leo kugeuka kuwa bunge la katiba, kwa sababu wote tunajua bunge hili lililoko leo liko pale kisheria, lakini halikidhi kiu ya taifa. Legitimacy yake ni questionable kwa sababu uchaguzi wa mwaka 2020 Mtanzania yote mwenye akili timamu anajua ulikuwa uchafuzi. Kwa hiyo bunge lile lililopo leo ni matokeo ya uchafuzi wa mwaka 2020. Linaweza kuwepo kisheria, lakini legitimacy yake mbele ya macho ya umma halipo. Kwa hiyo lile bunge huwezi kulitumia kama chombo cha kurekebisha sheria yoyote ya kikatiba ya kuunganisha taifa. Katika muktadha huu sisi katika Chadema tunasema tunaamini kwamba tunahitaji kuwa na mkutano wa kitaifa wa katiba, National Constitutional Conference, na hili lilete makundi yote, wanasiasa, wasio wanasiasa, makundi ya wasomi, makundi ya wakulima. Kwenye jamii yetu kuna makundi mengi ambayo yanafahamika rasmi. Haya kae pamoja yajadili mustakabali wa nchi yao. Kwa hiyo sio tu kuunda bunge ambalo nasema lile bunge nalo linakuwa ni sehemu ya mkutano wa katiba kama ilivyokuwa 2014. No, Watanzania waje kwa makundi mbalimbali kutoka nyanja mbalimbali, tukae pamoja tukamilishe mchakato ule.
kamilishe mchakato.
Hili linawezekana.
Unaiona nia ya kuaminiana ndani ya taifa la Tanzania katika kutengeneza katiba ya pamoja?
Sio jambo jepesi, sio jambo jepesi, lakini wenye hatia wana hofu. Wazungu wanasema the guilty are afraid. Wenye kukwaza mchakato huu ukaonekana mgumu ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kina interest zaidi ya kulinda maslahi ya chama chao kuliko maslahi ya taifa. Wanaokwamisha mchakato wa katiba, kuchelewesha jambo hili ni Chama cha Mapinduzi.
Kwani ukikutana na mtu tu kwa mtaani, mheshimiwa mwenyekiti, mpiga kura, akakwambia mwenyekiti, kwa nini hamuitaki katiba?
Matatizo mengi kwenye katiba ya mwaka 77. Kwanza ni katiba ambayo haikujengwa kwa maoni ya wananchi, iliyotengenezwa kwa maoni ya viongozi. Pili ni katiba iliyokuwa inakidhi mfumo wa siasa wa mrengo mmoja, siasa ya kijamaa. Katiba ya mwaka 77 inasema Tanzania ni nchi ya ujamaa na kujitegemea. Mpaka leo inazungumza dhana hiyo, jambo ambalo si kweli. Sasa huwezi kuwa na vyama vingi wakati katiba yako inasema nchi yetu ni ya ujamaa na kujitegemea. Ni kwamba unawalazimisha vyama vyote vifikirie katika itikadi moja, jambo ambalo si sahihi. Tatu, ni katiba ambayo imekuwa inafanyiwa mabadiliko madogo madogo ya kimifumo, lakini bado mamlaka makubwa sana yamebaki kwa serikali na inapunguza uhuru na ina limit uhuru wa watu.
Kuna ubaya serikali kuwa na nguvu kubwa?
Serikali lazima isiwe na nguvu kubwa, nguvu kubwa iende kwa wananchi. Katika taifa lote linalojitambua na linalotambua haki za raia wake, serikali haiwezi kuwa na nguvu kuliko wananchi. Power ya nchi lazima iwe based on the people, na hilo ni jambo ambalo sisi tunalisisitiza. Sasa kuna mifumo mingi tumeiona, madaraka makubwa ya rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana mamlaka makubwa ambayo akitokea rais akawa kidogo sivyo, analiumiza taifa sana. Hakuna uzoefu tuliopata kuliko tulioona kwenye awamu ya tano kwa mamlaka ya rais aliyokuwa amepewa na katiba ya nchi yetu. Na Mwalimu alisema huko nyuma, kwa katiba hii ya kwetu inamtengeneza dikteta akitaka kuwa dikteta, kwa katiba hiyo hiyo, yani inamtengeneza dikteta ambaye amezalishwa na katiba, ana immense power, hapelekwi mahakamani, hahojiwi, hahitaji kuchukua ushauri wa mtu yeyote. Ni katiba inatoa mamlaka hayo. Tuna katiba ya ajabu ambayo inampa mtu mmoja, inamglorify mtu mmoja. Sasa inahitaji kuwa na kiongozi ambaye ni anakubali unyenyekevu, humility, akaacha kutumia hizi nguvu alizopewa na katiba, akatumia utashi na uungwana wake kuliongoza taifa, tukawa salama. Lakini akitokea mtu ambaye anataka kuwa dikteta, ana immense power na hamwezi kumquestion. Japo anaweza akawa anaivunja katiba hiyo hiyo, lakini hamwezi mkamquestion kwa sababu katiba bado inampa protection. Sasa tunataka mambo hayo, tusirudi tena kwenye mapungufu tuliyopata kwenye awamu ya tano.
na mengine yote tuliyaona, kwa kuanza kujitengenezea nyaraka inayojenga umoja wa kitaifa na haki kwa watu wote.
Katika kumalizia, mwenyekiti, ili nikuruhusu, kuna mambo mawili yanakitaja Chadema. Moja ni chama cha demokrasia, mbili maendeleo. Wananchi huko nje ukiwasikiliza wanasema wanayaona maendeleo, wanaona reli zinajengwa, wanaona mabarabara yanajengwa, na nyinyi mnahubiri maendeleo. Nimekusikia katika maelezo yako kwamba nyinyi mnataka maendeleo ya watu. Wengine wanajiuliza, Chadema wanakwenda kwa wananchi, wanalia juu ya, nimewasikia mnaanza kulia juu ya mfumuko wa bei, wasema wao wangekuwa ndio wanaongoza nchi, wangefanyaje vitu visipande bei, maisha yasiwe magumu, vijana wapate ajira? Kama Chadema mngefanyaje?
Kuna njia nyingi za kufanya. Swali hilo halina jibu la moja kwa moja kwa sababu ni mjumuisho na mnyumbuiko wa vitu vingi kwa pamoja. Ili kuweza kupeleka welfare kwa wananchi, lazima mkuze uchumi. Lazima muwe mna sera nzuri zinazokuza uchumi, zinazotambua. Sisi binafsi tunaamini katika sekta binafsi ni muhimu sana katika kukuza uchumi wa taifa. Emphasis kwenye sekta binafsi katika uchumi wa nchi yetu bado haujapewa msisitizo wa kutosha. Tuliambiwa katika awamu ya 5 kwamba serikali ya viwanda, ile dhana ya serikali ya viwanda imekufa. Ilikuwa ni propaganda. Kama nilisema hawa wenzetu ni wazuri kwa propaganda. Ile dhana ya propaganda ile ya uchumi wa viwanda, uchumi wa viwanda, uchumi wa kati imekufa. Uchumi wa kati ambayo hauresonate na maisha ya mtu wa kila siku haina sense sana. Hatujawekeza vya kutosha kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi, sekta ambayo inaajiri 60% mpaka 70% ya Watanzania wenzetu. Na hapa ndio chimbuko kubwa la umaskini. Ukiangalia sekta ambazo zina growth kubwa katika GDP ya Tanzania ni telecom, ni finance, ni masuala ya construction kwa sababu ya mabarabara, reli, madaraja na nini. Hizi sekta hizi ukija kuangalia beneficiaries ni wanani wanaopata ile pesa inayozalishwa katika hizo sekta ni wawekezaji wachache, na wengi wao ni foreigners. Makontrakta wakubwa wanaochukua uchumi mkubwa wa nchi yetu ni makontrakta wa nje. 95% ya miradi ya barabara inafanywa na makontrakta wa Kichina na wa Kituruki. Hiyo ni pesa ambayo inakuwa externalized. Sasa tuna wajibu wa kufikiria tunafanya nini kukuza uchumi wa Watanzania, kukuza makampuni ya Kitanzania. Tunakuwa na sera zipi za uwekezaji ambazo zina ensure kwamba benefit ama mapato yatokanayo na uzalishaji kwa njia mbalimbali, either ni kwenye mining ama ni kwenye fishing, kwenye tourism, kwenye communication, kwamba kuna fungu linabaki nchini ili linapokuwa tunazungumza kukua kwa uchumi, serikali kuwa na uwezo wa kutosha kuwapelekea welfare wananchi wetu, lazima iwe na uwezo wa kifedha. Sasa leo tuna serikali ambayo inakopa ili kutekeleza miradi mingi ambayo haina mtazamo wa kiuchumi, ina mtazamo zaidi wa kisiasa. Katika mazingira kama hayo, mnakopa, mnakopa, mnakopa. Leo almost 50% ya makusanyo ya kodi ya nchi yetu yanakwenda kulipa madeni ya mikopo ambayo mingi ilichukuliwa ambayo haikupaswa kuchukuliwa kwa kiwango hicho. Lazima tusiwe na tamaa ya kujenga barabara kama hatuna uwezo wa kujenga barabara. Tujenge barabara lakini ambazo haziachi hazina kubwa ya madeni kwa watoto na taifa letu la kesho.
Nilisikia hili la madeni Freeman umeliibua. Nilisikia, sijui ndio hivyo, kwamba serikali inaendeshwa kwa kodi, misaada, mikopo. Ni hivyo?
Ni sahihi.
Ni sahihi. Wanasema ukiwapiga kodi sana watu wako utaibua kilio kama hivyo kwa wakati wa tozo. Misaada inaweza ikawa ina uhakika, inabidi ukimbilie kwenye kukopa ili uiendeshe nchi. Na bado wapinzani mnalia kwamba nchi inakopa sana. Watatoa wapi hela ya kujenga reli, ya kujenga mabarabara na wananchi hawapigi?
Doto, sikiliza. Ni kipi kinapaswa kuwa cha kwanza na kipi kinapaswa kuwa cha pili? Lazima tujifunze kushona nguo kwa ukubwa wa kitambaa chetu. Lazima tujifunze kutengeneza matumizi yatokanayo na uwezo wetu wa kuzalisha. Focus yetu haipaswi kuwa expenditure, matumizi. Focus yetu inapaswa kuwa production. Uchumi wa taifa letu kwa kiwango kikubwa, Serikali inafikiria matumizi, haifikirii uzalishaji. Ndio sababu tunasema sisi kama chama ambacho kinaamini katika mrengo wa kulia kwenye masuala ya uwekezaji na biashara, kukuza sekta binafsi, tunaamini katika kukuza viwanda vya kutosha vinavyomilikiwa na watu, vinavyoweza kupewa support ya serikali, vikazalisha, serikali itapata kipato zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukadouble production ya nchi yetu katika miaka 5 kama tukiwa tuna sera makini. We can double the production. Now, ukidouble the production, automatically unaongeza mapato ya serikali. You can do your expansion programs bila kuhitaji kukopa sana, kwa sababu unazalisha. Sasa ukimkuta mzazi ambaye anataka kula tu nyumbani watu wale kwa kukopa kwa jirani, atazidiwa na madeni. Na hiki ndio kitu ambacho tunakizungumza. Na tukilalamika wenzetu serikalini wanasema madeni yetu ni himilivu, ni himilivu, ni himilivu. Hizo ni formula zinatengenezwa tu kusema madeni ni himilivu. Lakini ukweli ni kwamba makusanyo yetu ya nchi leo 50% inakwenda kwenye service debts, na bado tunaendelea kukopa. Tutafika mahali tutakwama, na hili tatizo limeshaonekana kwenye nchi nyingi za Kiafrika. Kwa hiyo mimi nachokisema, lazima miradi ifanyike, lakini miradi ifanyike kwa ukubwa wa uzalishaji wetu, iwe proportionate na production capacity ya nchi. Matumizi ya serikali. Hii ni nchi masikini, lakini ukiangalia expenditure ya serikali, tumelalamika jamani, serikali ipunguze gharama za uendeshaji. Ukiangalia pesa ambayo kwenye budget inakwenda kwenye uendeshaji wa serikali, watu wanazungumzia magari. Magari ni component mojawapo katika maeneo mengi ambapo kuna ubadhirifu katika matumizi ya serikali. Serikali iliyo makini itapunguza matumizi yake, kuokoa fedha za kuzipeleka kwenye expansion program za infrastructure, miundombinu na vitu kama hivyo. Lakini wakati wote, hata katika level ya familia, wazazi ambao wanashindwa kucontrol budget yao katika familia iendane na kipato chao, wanapeleka familia katika kuathirika katika siku za usoni. Na hiyo ndio tutakusimama sisi. Sisi tunasema ukiangalia mfumo mzima wa utawala katika nchi yetu, emphasis gani inasukumwa kwenye uwekezaji, kwenye uzalishaji, kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, kwenye mkurugenzi wa wilaya, wote hawa ni watu wa kutumia. Lakini ni wangapi ambao wanasema okay, serikali inasukuma private sector na yenyewe inasukuma mashirika ili kupanua production? Ni halmashauri gani ya wilaya katika nchi yetu leo chini ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasema sisi tunasomesha watoto kwenye shule za sekondari na shule za msingi, na sisi kama halmashauri ya wilaya tutatengeneza ajira 2000 mwaka huu ili watoto wetu waweze kuwa employed? Hakuna. Kwa nchi nzima tuna serikali ya matumizi. Serikali ina emphasis gani kwenye production? Hili bado halijawa ni swali ambalo linaingia kwenye akili za Tanzania walio wengi.
No hate no fear, utaendelea kuihubiri zaidi.
Of course, no hate no fear has been our philosophy. Hatutaki kujenga chama cha chuki. Kwa tuliopitia tungeweza kuwa watu wa visasi sana.
Umesamehe yote.
Mimi nimesamehe na nina hakika chama changu kimesamehe. Wengi tumesamehe. Japo bado tunataka haki itendeke kwa maeneo ambayo makosa ya wazi yamefanywa dhidi ya watu wetu, dhidi ya watu wengine, dhidi ya Watanzania wengine. Haya mambo yazungumzwe, lakini sisi hatuweki rohoni dhana ya kisasi ya kujenga chuki kwenye taifa.
Najua 2010 pale mwanzoni kabisa mliwahi kupita mpaka sasa hivi kwenye mikutano yenu watu waliwahi kupoteza maisha kwa sababu ya aina ya siasa zilikuwa zinafanyika na nguvu kubwa ilikuwa inafanyika. Nimekuona unahimiza sana sasa hivi siasa ya rafiki na ukiimba no hate no fear. Tufanyeje ili kila mtu aielewe na watu wote waishi?
Ni swala ambalo linazaliwa na viongozi. Unajua jamii yoyote inakuwa influence na viongozi. Sasa tunahitaji viongozi wanaozungumza lugha hiyo.
No hate no fear.
No hate no fear. Haijawahi kuwa faida kwa taifa lolote kuumizana wenyewe kwa wenyewe. Hakuna atakayefaidi. Na hata wale ambao wanafanya dhambi katika nchi, solution sio kulipa dhambi kwa dhambi ama ubaya kwa ubaya. Solution ni kuhubiri upendo na amani kwa wote, haki kwa kila mmoja. Ni process, na ni process ngumu sana, ni mchakato mgumu, kwa sababu unahitaji roho ya unyenyekevu sana na kumwamini sana Mungu kuweza kupeleka hiyo dhana. Ni dhana ambayo inahitaji uponyaji wa kiroho.
Lakini ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kama mnataka kutengeneza taifa la watu wanaopendana, wanaheshimiana, lazima hiyo dhana ijengwe na viongozi, tuihubiri sisi viongozi. Nashukuru wenzangu katika chama changu, tunakubaliana, tunaihubiri dhana hiyo. Kwa namna ambavyo tumeshafanywa visa vingi, tungekuwa ni watu wa visasi sana, lakini naambia wenzangu, tuna ndoto kubwa ya kulisaidia taifa letu, na ndoto hiyo sio visasi. Ndoto hiyo ni ustawi kwa Watanzania wote, haki kwa kila mmoja, haki katika uchaguzi, haki katika ajira, haki katika mahakama, haki everywhere, the rule of law. Yeah, rule of law iweze kuprevail kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Demokrasia, haki ya kuwapata viongozi na wananchi wawe wana sauti, makundi mbalimbali yaseme kwa uhuru wake. Demokrasia haijawahi kugharimu chama chochote, nchi yote duniani. Hakuna nchi hata moja ambayo imefuata na kuheshimu demokrasia katika dunia hii, katika historia ya binadamu, ambayo ilipata shida kwa sababu ya kuheshimu demokrasia. Democracy has been a solution to many people's crisis. Na hili ni jambo ambalo mimi napenda kulisisitiza.
Awesome. Dakika 5 za mwisho ili watu wanaotaka kuwa Mbowe sasa. Freeman, ukiamka asubuhi unaanzaje siku yako?
Naanza kwa kumshukuru Mungu. Kila dakika yangu ya maisha yangu nimeishi kwa ulinzi wa Mungu sana. Mashambulizi dhidi yangu binafsi ni mengi kwa njia mbalimbali, kutoka kwenye vyanzo mbalimbali. Kwa hiyo kila siku nayoipata katika maisha yangu nayaona kwamba ni kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima niamke kwa kumshukuru Mungu.
Unafanya mazoezi?
Mazoezi nafanya kutokana na mazingira niliyopo. Bahati mbaya sana tuko safarini most of the time. Kwa hiyo zile routine za mazoezi ya kila siku mara nyingi zinakuwa zinaathirika.
Unasoma vitabu vya aina gani sana ambavyo unavipenda sana mpaka vinakufanya kuwa Mbowe?
Sijui Mbowe ni mtu wa namna gani, lakini mimi naamini sana katika kupata knowledge kupitia vitabu.
Okay.
Vitabu, maandiko yana hazina kubwa sana ya ufahamu. Nasoma sana vitabu vya philosophy, you know. Nasoma sana vitabu vya watu waliokuwa autographs, yeah? Autobiographies za watu mbalimbali ambao wanaeleza historia zao na maisha yao. You learn kwamba kumbe hakuna ambacho kinafanyika kwenye maisha leo ambacho hakikufanyika jana, ila ni kwamba hujakijua kwa sababu hujasoma. Ukisoma ukaresearch watu wamesema nini, wameandika nini, kuna na siku hizi through internet kuna a lot of information. Zamani kwa kupata vitabu is an issue, lakini leo internet is full of information. Ukibaki kuwa sorry, nikitumia hilo neno usinisikie vibaya, ukibaki kuwa mjinga leo ni kwa sababu umechagua, sio kwa sababu umekosa access to information.
So, access to information imekuwa kubwa.
Kuna a lot of information on the internet. Kwa hiyo mbali ya vitabu unaweza ukasoma ebooks, vitabu vya kielektroniki kupitia internet. Maisha haya yana knowledge ya vitu vingi sana Doto.
Unapenda michezo?
Of course napenda michezo.
Timu yako ya Tanzania naifahamu. Ulaya?
Timu yangu ya Tanzania unaifahamu ni timu gani?
Mimi nakufahamu wewe ni mwananchi.
Ya, ndio mimi ni mwananchi asili kabisa. Ila napenda kusema jambo moja kuhusu wananchi. Nakwazika sana naposhindwa kuvaa jezi ya timu yangu. Nakwazika sana, yani nakwazika vitu viwili.
Na mliwahi kudhamini wananchi huko nyuma eh?
Nilishafanya. Nilikuwa mojawapo ya wadhamini wa timu yangu ya Yanga na naipenda sana.
Waliwahi kuvaa Club Bilicanas wakati wa
Yes, ndio. Sasa timu yangu hata wakati ule tuliwapa jezi za Club Bilicanas, ukiangalia zilikuwa ni black and white. Hazikuwa green and yellow. Japo wakati ule ilikuwa hata vuguvugu la vyama vya siasa bado ilikuwa alipo kihivo. Anyway, tukiacha upande huo, michezo ni furaha, inaunganisha watu.
Ndio.
Na laiti ukiangalia mjumuiko wa Tanzania kwenye michezo unavyounganisha taifa, unatamani serikali yetu ingeona ulazima wa kuwekeza vya kutosha kwenye michezo kuleta taifa pamoja, lakini uwekezaji wetu kwenye michezo umekuwa ni questionable. Kwa hiyo Tanzania naiunga mkono Yanga, Simba nawapenda, siwachukii, lakini siwatakii mema sana, lakini nawapenda kama Watanzania wenzangu na sina nongwa, sina anything personal.
Nje? Ndio. Nje?
Nje nina timu mbili. Na support Real Madrid na support Liverpool.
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 Kuna wakati mgumu kweli mwaka huu.
Kwa kweli wakati huu tuna wakati mgumu kidogo.
Hilo la michezo kuunganishwa Freeman nimelipenda. Siku moja nilikuona uwanjani.
Ndio.
Ulikuwa umekaa wewe hapa, Mwigulu hapa.
Nakumbuka goli lilifungwa wewe na Mwigulu, huyu CCM huyu Chadema walisimama wakashangilia. Ilikuwa picha nzuri sana kwenye michezo kwamba inaunganisha watu.
Ndio
Unatamani sana Chadema mtatia nguvu najua kwenye michezo sana mkipata nafasi hiyo.
tutawekeza sana kwenye michezo, kwa sababu michezo sio tu furaha kwa taifa, na michezo ni uchumi, ni biashara. Unapoona nchi ndogo kama Qatar ina host World Cup, wanatumia mabilioni ya dola kutengeneza mazingira ya kuwezesha World Cup kufanyika kwenye nchi yao. That is investment, that is money. Mpira duniani, football is massive industry. Ni jambo kubwa. Hata Tanzania tukiwekeza vya kutosha kwenye michezo, tukaweza kushiriki kwenye tournament mbalimbali duniani, mataifa mbalimbali, klabu zetu za ndani, na nikizungumzia Simba na Yanga, Simba amefanya vizuri sana kwenye upande huo, wamekuwa wana uwakilishi nzuri wa nchi yetu katika michuano ya kimataifa katika bara la Afrika. Unaweza kuona michuano ile imeleta ustawi kiasi gani kwa timu ya Simba na kwa Watanzania katika ujumla, ikiwemo wachezaji wetu, na vile vile mna expose wachezaji wetu wanaingia katika masoko ya kimataifa. Ile ni biashara. Kwa hiyo michezo sio mahali pa kupoteza. Michezo ni eneo ambalo ukiinvest 100 utavuna 150. Lakini bahati mbaya tu ukija kuangalia budget za serikali yetu, emphasis kwenye michezo haionekani. Wanaona kama it's a waste of money, lakini hapana. Ile ni sekta mojawapo ya economy ambayo haileti tu ustawi wa watu financially and economically, inaleta glorification kwa nchi, sifa ya nchi inakuwa.
Umekuwa kiongozi muda mrefu. Wengine wanasema ukishakuwa kiongozi kuna mambo unayakosa. Hakuna tunachokikosa, tunajichanganya tu. Kuna kitu nakimisi, eh? Nakumbuka Jakaya aliwahi kuulizwa unamisi nini, akasema anamisi kwenda Saigon. Wewe unamisi nini?
Jakaya yawezekana Mheshimiwa Rais wakati huo alisema kwa sababu alikuwa ni mkuu wa nchi, mtawala. Mimi sijawa mtawala, mimi ni raia wa kawaida na najichanganya vile vile, na naweza nikaenda mahali popote nikajumuika na wananchi. Kwa kiwango kikubwa mimi bado uhuru wangu haujakwazwa sana na uongozi, lakini ni ukweli unapokuwa kiongozi lazima kuna miko utajipia, kuna miko lazima utaitambua kama kiongozi wakati wote. Unatakiwa yote unayoyatenda, unayoyasema, kila kauli unayoitoa mdomoni kwako ikawe kauli ya kujenga na kuleta upatanishi, sio kauli ya kupasua jamii. Kwa hiyo tunalazimika kuchunga sana ndimi zetu, na hii ni silaha kubwa sana kwa viongozi. Mimi mara nyingi nimechagua kukaa kimya, na wengi wanauliza mbona mwenyekiti amekaa kimya sana, Mbowe asemi, Mbowe asemi. Nazungumza wakati ni lazima sana nizungumze, kwa sababu napenda zaidi kusikiliza kuliko kusema. Hii ni philosophy inaniongoza kwamba sikiliza sana lakini zungumza kidogo.
Oh. Unatumia mitandao?
Ndio natumia.
Oh, mtandao gani unaupenda sana? Unatumia sana?
Niko mitandao yote, niko WhatsApp, niko Instagram, niko Twitter, niko Facebook, niko TikTok.
Oh. Oh. Oh.
I'm all over.
Wewe kucheza football nini?
Nilicheza football zamani.
Namba ngapi Freeman?
Nilicheza football, mimi nilikuwa tena wakati huo wananiita Yanga Bwanga. Nilikuwa nacheza namba 10.
Oh. Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2023 kimetimiza miaka 30 toka kuanzishwa na kusajiliwa kwake na kuanza harakati za kisiasa nchini Tanzania. Kwa mara kadhaa chama hiki toka mwaka 1993 kimeingia katika chaguzi zote, kimekuwa kinapanda, kinashuka, kinapanda, kinapanda, kinapanda na kinarejea tena kwenye uchaguzi unaokuja wa mwaka 2024 na 25. Ni matumaini yangu kabisa Freeman bado upo sana kwenye siasa, hautaondoka.
Siasa ni maisha, na maisha kuyaondoka ni kutangulia mbele ya haki. Kuikimbia siasa ni kuyakimbia maisha. Sidhani kama nina mpango wa kuikimbia maisha yangu. Kadiri Mungu atakavyonijalia, akanipa nguvu na utashi na uwezo, nitaendelea kushiriki siasa. Na utambue Doto, siasa kwangu haijawahi kuwa chanzo cha maisha. Siasa kwangu siku zote imekuwa ni huduma kwa jamii, kwamba natumia nafasi yangu, natumia muda wangu, ningeweza kwenda kwenye biashara, nikaenda kwenye ustawi wa kutafuta mkate wa familia yangu, lakini ni wito kwangu mimi. Siasa ni wito, it's a call. Kwa hiyo nafanya siasa, na ingekuwa sasa hivi nimekaa na familia yangu, lakini niko barabarani, leo ni Jumapili, ningekuwa sasa hivi nishaenda kanisani, nishafanya mambo yangu ya kawaida ya kijamii, lakini unaona yanakwazika kwa sababu ya wajibu ambao naufanya kwenye siasa. Kwa hiyo siasa kwangu ni wito, ninaufanya kwa kujituma sana, na nitaendelea kujituma kwa kadiri Mungu atakavyoniwezesha.
Asante. Na Freeman, kwa wale ambao mumfahamu, mbali na kuwa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo chadema, amepata kuongoza kwa nafasi ya kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni. Lakini Freeman Aikaeli Mbowe, mbali na kuwa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo chadema, amekuwa mstari wa mbele katika siasa za Tanzania. Mwaka 2005 alitia karata ya kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naambiwa ilikuwa ni baada ya kuonekana chadema sasa wamekosa mgombea, Mbowe akasema tutakwenda tu. Na ndio chopa ikaanza kuwa maarufu sana wakati huo. Nikushukuru sana mwenyekiti kwa nafasi uliyotupa.
Asante sana Doto.
Na nikutakie safari njema katika siasa hizi, na nikutakie kila la heri mnapokwenda katika mikutano ya kisiasa. Inshallah yale ambayo unayaimba no hate no fear mtayafikia.
Amina baba.
Nakushukuru sana sana mwenyekiti.
Asante Doto.
Asante kwa mahojiano.
Ubarikiwe.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Basi kwa niaba ya mwandaaji mwenzangu na mzalishaji wa maudhui Martin Nyoni, naitwa Doto Bulendu katika makala hii ya Kinaga Ubaga. Mpaka siku nyingine, asante na kwaheri.